Angalia, na kusudia jambo baya juu ya jamaa hii, ambalo hamtazitoa shingo zenu wala hamtakwenda kwa kiburi, kwa maana ni wakati mbaya. Siku hiyo watatunga mithali juu yenu na kuomboleza kwa maombolezo ya huzuni nyingi na kusema, sisi tumeangamizwa kabisa. Yeye analibadili fungu la watu wengi, jinsi anavyoliondolea hilo. Unaona? Unaona? Kwa hiyo Biblia inakwambia katika jamaa hii au hao watu wanaojiita wazungu ambao wametawala dunia nzima kwa machungu. Dunia nzima imetulia, watu wanakufa na njaa kwa sababu ya hili jamaa linatawala inaitwa mzungu. Unaona? Lakini Biblia imekwambia Mungu ameweka mtego ambao huu jamaa hawezi kuuvuka. Tuangalie ni mtego gani? Tuende kitabu cha Yoeli. Tukaangalia mtego ambao Mungu amewawekea hawa jamaa. Yoeli 3 mstari wa kwanza. Anakuambia, kwa maana angalieni siku zile na wakati ule nitakapowarudisha mateka wa Yuda na Yerusalemu. Kwa hiyo Biblia inaongelea tena kwa mara nyingine kuhusiana na habari za wana wa Israeli. Na mateka ya wana wa Israeli au utumwa wa wana wa Israeli watakuja kurudishwa na mtu ambaye mnamuita Yesu au Yahushua, ambayo hiyo ndio itakuwa ni kutoka ya mara ya pili. Wana wa Israeli watatoka kutoka Misri ya kiroho, ambayo hii Misri ya sasa hivi walienda kwa njia ya boti, ambayo Misri ya kiroho kulingana na Biblia au tunaita Babeli au tunaita Sodoma na Gomora, ni Marekani ya sasa hivi, ambayo ndio ufufuo wa nchi ya Roma au ufufuo wa taifa la Roma, ambao taifa la Roma waliokuwa wanatawala hapo ni wale wale waovu ambao Mungu aliwatenga kutoka tumboni, au watoto wa Esau, ndio watawala wa Roma, watawala wa Europe, watawala wa Marekani, na ndio ambao wanaitawala hii dunia. Kama Biblia inavyokuambia kwenye Ayubu 9:24 kwamba dunia imepewa mikononi mwa waovu. Ndio hawa waovu ambao Mungu aliwatenga toka tumboni. Ngoja tuone kitabu cha Ayubu.
Aibu ndio imesha.
Ayubu 9:24 anakuambia dunia imetiwa mkononi mwa waovu, yeye hufunika nyuso za waamuzi, kama si yeye ni nani basi? Kwa hiyo wale wale waovu tuliowaona wametengwa kutoka tumboni mwao, yaani wao kazi yao ni kufikiria mabaya tu. Wao wanafikiria wanawezaje kukunyang'anya gesi yako. Wao wanafikiria wanawezaje kukupeleka utumwani. Wao wanafikiria wanawezaje kuleta chanjo ili wakuue zaidi. Hao ndio waovu ambao wanaongelewa na Biblia. Na hii dunia imepewa mikononi mwa waovu. Mfano watu kama wakina Bill Gates. Watu wanawapigia kelele watu kama kina Bill Gates. Kwa nini? Kwa sababu hao ndio waovu. Wanatengeneza ugonjwa afu baadaye wanaleta chanjo. Wanatengeneza ugonjwa ili wauze dawa. Hao ni wanani? Wanatoka kwenye taifa gani? Taifa la Esau. Unaona? Kwa hiyo hawa watu nini kitawatokea? Hawa watu nini kitawatokea? Kwa hiyo hii tunasoma kwenye Joeli 3. Mwisho wa haya mambo yote ni nini? Yoeli 3 nakwambia, nitarudia tena. Yoeli 3:1 nakwambia, kwa maana angalieni siku zile na wakati ule nitakapowarudisha mateka wa Yuda na Yerusalemu, nitakusanya mataifa yote, nami nitawaleta chini katika bonde la Yehoshafati, na huko nitawahukumu kwa ajili ya watu wangu na kwa ajili ya urithi wangu Israeli, ambao wamewatawanya kati ya mataifa na kuigawa nchi yangu. Nao wamewapigia kula watu wangu, na mtoto mwanaume wamemtoa ili kupata kahaba, na mtoto mwanaume wamemuuza ili kupata divai wapate kunywa. Kwa hiyo kitabu cha Yoeli 3 kinaongelea kuhusiana na habari za vita ya Armageddon, au tunasema vita ya tatu ya dunia, ambayo itakuwa nyuklia. Vita ya tatu ya dunia ambayo itakuwa ni vita ya nyuklia. Ndogo ya uchungi.
Mimi Hamna, sichungi.
Nimekuona wanakutuma hapo katoe ng'ombe.
Walikuwa wananituma. Sasa hivi naomba nirudi nyumbani.
Rudi nyumbani dogo, huku mjini utahangaika.
Watu huko hawasaidiani.
Hawasaidii.
Hata wewe huwezi kunisaidia.
Mimi dogo siwezi. Mimi mwenyewe nimefugwa. Kwa hiyo tunapoongelea Yoeli tatu, Yoeli tatu tunaongelea kwa habari ya vita ya tatu ya dunia, ambao kwenye watu mnaosema Mungu anapenda kila mtu, nina habari mbaya kwako kwamba Mungu anaandaa vita ya tatu ya dunia kama malipo kwa watu wanaojiita wazungu au watu weupe, ambao hao pia wameiba na ulisi wa Israeli, wakamchukua Israeli wakampeleka utumwani. Malipo ya Mungu yatakuwa ni kwa kupitia vita ya tatu ya dunia au Armageddon. Hiyo ndo Yoeli 3 inaongelea hiyo swala. Yoeli 3 mstari wa pili nakwambia, nitakusanya mataifa yote nami nitawaleta chini katika bonde la Yehoshafati, na huko nitawahukumu kwa ajili ya watu wangu na kwa ajili ya urithi wangu. Kwa hiyo bonde la Yehoshafati tunaongelea Mashariki ya Kati. Unaona? Ambapo ndipo sehemu ambapo vita ya tatu ya dunia itatokea. Vita ya tatu ya dunia itatokea. Kwa hiyo tuendelee. Tunaruka mstari wa 9 nakwambia, tangazeni haya kati ya mataifa, takaseni vita, waamsheni mashujaa, watu wa vita wakaribie, na wapande juu, wayafute majembe yenu yawe panga na miundu yenu iwe mikuki. Aliye dhaifu aseme, mimi ni hodari. Fanyeni haraka mje enyi mataifa yote na pande zote, jikusanyeni pamoja, na huko wateremshe mashujaa wote wako wote, e Bwana, mataifa na wajihimidie, wakapande juu katika bonde la Yehoshafati. Maana huko ndiko nitakapoteremka ni wahukumu mataifa yote pande zote. Kwa hiyo kitabu cha Yoeli 3 kinaongeleana kuhusiana na vita ya tatu ya dunia ambayo itakuwa ni vita ya nyuklia. Unaona? Nayo imekaribia. Unaona? Kwa hiyo Mungu anachofanya sasa hivi ni anayakusanya mataifa yote. Anamkusanya Marekani, anamkusanya Mrusi kwenye bonde la Yehoshafati, ambapo bonde la Yehoshafati ni pale tunaita Syria, ambapo mto ule mto tunaita mto Ufrate unapopita. Kwa hiyo vita ya tatu ya dunia itatokea na si mbali, nayo itakuwa ni nyuklia. Kwa nini Mungu ataruhusu mabomu kama nyuklia yatumike? Kwa sababu hiyo ni adhabu kwa watu wanaojiita wazungu, kwa sababu wazungu hao wanafikiria hapa duniani watatawala milele na hakuna baya litawakuta. Lakini Biblia inakwambia kuna ubaya unakuja kuwakuta, nao unaitwa vita ya tatu ya dunia ambayo itakuwa nyuklia. Unaona? Itakuwa nyuklia.
Kaka, ngoja mimi niende.
Haya poa.
Kesho.
Haya, utieni mundu, maana mavuno yameiva. Njooni kanyageni, kwa maana shinikizo limejaa, mapigo nayo yanafurika, kwani uovu wao ni mwingi sana. Makutano makubwa, makutano makubwa wamo katika bonde la kukata maneno, kwa maana siku ya Bwana i karibu katika bonde la kukata maneno. Na jua na mwezi vitatiwa giza, na nyota zitaacha kuangaza. Unaona? Kwa hiyo kitabu cha Yoeli 3, kitabu cha Yoeli 3, unaona?
Kitabu kinachoitwa Yoeli 3, unaona, kinaongelea kwa habari ya vita ya Armageddon. Vita ya Armageddon au kwa maana nyingine tunaita vita ya tatu ya nyuklia. Kitabu cha Yoeli 3 ni moja kati ya nabii nyingi ambazo zinaongelea vita ya Armageddon, ambapo vita ya Armageddon itakuwa ni vita ya tatu ya nyuklia, ambayo hiyo vita ya tatu ya nyuklia itatokea pale Mashariki ya Kati, na nyinyi mnaodanganya mtanyakuliwa, hiyo vita itawakuta hapa hapa. Unaona? Na lengo la hiyo vita ya tatu ya dunia ni kuwahukumu watu wanaojiita wazungu au watoto wa Esau. Kwa maana wazungu au watoto wa Esau wamepewa kutawala hii dunia, lakini walichokifanya nini? Unaona? Walichokifanya nini? Wamechukua watu wakapeleka utumwani. Hao hao wameanzisha haya manani tunaita shule, sijui chuo kikuu, na huko chuo kikuu unaenda kujifunza ujinga tu. Unaona? Wala kufundisha kumwabudu mzungu. Unaona? Wala kufundisha kumtumikia, kumwabudu mzungu, kumuona kama Mungu hapa duniani. Lakini siku zake zimefika mwisho, ambao utawala wa hao jamaa utakatwa kwa njia ya vita ya tatu ya dunia, nayo itakuwa ni nyuklia. Kwa hiyo ni kitabu cha Yeremia 51 mstari wa kwanza nakwambia, Bwana asema hivi, angalia, nitaamsha juu ya Babeli na juu yao wakaao Lebo-Kamai upepo uharibio, nami nitapepea wageni mpaka Babeli, nami nitapeleka wageni mpaka Babeli, watakaompepea nao wataifanya nchi yao kuwa tupu, na kuwa katika siku ya taabu watakuja juu yake pande zote. Kwa hiyo Biblia hapa kwenye Yeremia 51 ilikuwa inaongelea kuhusiana na habari za Babeli kuangamizwa. Hii Babeli inayoongelewa hapa sio ile Babeli ya Nebukadneza, kwa sababu kwenye Biblia kuna Babeli za aina mbili. Kuna Babeli ya kiroho na Babeli kama Babeli ambayo ilikuwa ni Iraki. Unaona? Kwa hiyo Babeli inayoongelewa kwenye Yeremia 51 au kwa hizi habari za kuangamia kwa Babeli hii inayoongelewa, hii sio Babeli ile ya Nebukadneza. Hii ni Babeli ya kiroho ambayo inaongelea nchi. Na wala Babeli sio Roman Katoliki. Sababu kuna wajinga wanasema Babeli Roman Katoliki. Babeli ni nchi ambayo kabla Yesu hajaja itakuwa ndo nchi ambayo inatawala. Kwa Kiingereza tunaita superpower. Kwa hiyo Yeremia 51 anakuambia kuhusiana na kuanguka kwa Babeli. Na unaambiwa Babeli itakapoanguka hakuna mtu atakaa hapo. Kwa hiyo hii haiongelei Babeli ya zamani, kwa sababu Babeli ya zamani ni Iraki, watu bado wanakaa pale. Babeli ilianguka na watu bado wanakaa pale, watu wa Iraki au tunaita wa Iraki. Kwa hiyo hii Babeli inayoongelewa sasa hivi ni nchi ambayo itakuwa inatawala dunia hizi siku za mwisho. Kwa hiyo naambiwa hiyo Babeli ambayo Babeli ukisoma maandiko inawakilisha Marekani. Kwa hiyo hapa tunasoma kuhusiana na habari za kuangamizwa Marekani kwa njia ya vita ya tatu ya nyuklia. Ndio maana Biblia inakwambia ataifanya Babeli kuwa utupu. Kwa nini? Kwa sababu silaha pekee ambayo inaweza kufanya nchi ikawa utupu au ikawa jangwa ni silaha za nyuklia. Anakwambia juu yake apindaye upinde, mwenye upinde na apinde upinde wake, na juu yake ajiinuae katika dirii yake. Msimwachilie vijana wake, liangamizini jeshi lake lote, nao wataanguka hali ya kuuawa katika nchi ya Wakaldayo, hali ya kutambuliwa katika nchi njia kuu zake. Kwa maana Israeli wala Yuda hakuachwa na Mungu wake, Bwana wa majeshi. Ijapokuwa nchi yake imejaa hatia juu yake aliye mtakatifu wa Israeli. Kimbieni kutoka kati ya Babeli, kila mtu na ajiokoe nafsi yake, msikatiliwe mbali katika uovu wake. Maana ni wakati wa kisasi cha Bwana, atamlipa malipo. Kwa hiyo hapa tunaongelea kuhusiana na habari za vita ya tatu ya dunia ambayo itakuwa nyuklia. Na Babeli inayoongelewa hapa si Babeli ya zamani ya Nebukadneza. Babeli inayoongelewa hapa ni Babeli ya kiroho. Hilo neno Babeli linaenda kwenye neno la Kiebrania linaloitwa Babo au Babo. Tafsiri yake kwa Kiingereza inamaanisha ni confusion. Unaona? Confusion ambayo inamaanisha ni mkanganyiko. Kwa Kiswahili tunasema ni mkanganyiko. Kwa nini tunasema Babeli ni Marekani na tunasema Babeli inamaanisha confusion? Kwa sababu ukienda Marekani kuna watu wengine wanazaliwa mpaka hawajui ni jinsia gani. Kwa hiyo huo ni mkanganyiko. Ukienda Marekani kuna watu wanabadili jinsia. Wewe ulikuwa ni mwanaume unajisikia tu kuwa mwanamke siku moja. Kwa hiyo hiyo tunaiongea Babeli ya kiroho, confusion au babo kwa Kiebrania. Kwa hiyo Mungu anakwambia atainua mataifa juu ya Babeli. Na ndio kama sasa hivi unavyoona mataifa kama Urusi, mataifa kama Iran, mataifa kama North Korea. Hayo mataifa yote yanayokuja kinyume na Babeli au Marekani au Egypt ni mataifa ambayo yameandikwa kwenye Biblia lakini kwa majina yake ya zamani. Kwa hiyo Babeli au tunaita ni confusion, au kwa Kiebrania tunaita Babo, au kwa sasa hivi inaitwa Marekani, itaangamizwa kwa njia ya vita ya tatu ya nyuklia ambayo itakuwa ni vita ya nyuklia ambayo itapigana pale Mashariki ya Kati. Unaona? Kwa hiyo mstari wa 6 nakwambia tungependa kuiponya Babeli. Wewe utakuta kuna watu wana diplomasia wanajaribu kufanya ili vita tatu ya dunia isitokee, lakini maandiko yanakwambia tungependa kuiponya Babeli, lakini hautaponyeka. Mwacheni nasi twendeni zetu. Kwa nini? Kwa sababu unapoenda Marekani kuna watu wa aina mbalimbali wanakaa pale. Kuna Wachina wanakaa pale, kuna watu wa India wanakaa pale, kuna Wakorea wanakaa pale. Kwa hiyo watakapoona kabisa imefikia sehemu hii nchi haiwezi kuponywa, watasema tuiache, twendeni, kila mtu katika nchi yake. Wanakwambia tungeweza kuiponya Babeli, lakini Babeli haiponyeshwi. Unaona? Hakuna namna ambayo wewe utafanya au utahubiri ili wafanye Marekani watoe sheria ya ushoga kwenye katiba yao. Unaona? Hakuna namna au hakuna mtume atatumwa Marekani ili kuwafanya watubu wao waache kuwa mashoga, ili kuwafanya watubu wao waache ndoa za jinsia moja. Ndio maana Irani, unaona nchi ya Irani wale, nchi ya Irani ni Waislamu. Wanamuitaje Marekani? Wanamuita shetani mkubwa. Hilo ndio jina waliolibatiza Marekani. Wanamuita nani? Wanamuita shetani mkubwa. Kwa sababu haya mambo yote Al-Qaeda sijui nani imetengenezwa yote na Marekani, Al-Shabaab. Swala lao ni wanaenda wanaiba mafuta, wanatumia haya magaidi wanaiba mafuta. Ndio maana nchi za Kiarabu kama Irani wanaita Marekani shetani mkubwa. Kwa nini? Kwa sababu ndiyo Babeli ambayo imeongelewa kwenye Biblia, ambayo itawachukua wana wa Israeli kwenda utumwani, au tunaita Misri mpya au Misri ya kiroho. Twende kwenye kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo 11 mstari wa 8 anakuambia, na mizoga yao itakuwa katika njia ya mji mkuu uitao kwa jina ya Roho Sodoma na Misri. Tena ni hapo Bwana napo aliposulubishwa. Kwa hiyo Biblia kwenye Ufunuo inakwambia kuna nchi au mji mkuu au taifa kubwa ambalo linaitwa Sodoma na Gomora ya kiroho au Misri ya kiroho. Kwa nini? Kwa sababu ni mji ambao utakuwa una promote mambo ya ushoga. Kwa sababu kilichokuwa kinaendelea Sodoma na Gomora ni ushoga tu. Unaona? Kilichokuwa kinaendelea Sodoma na Gomora zilikuwa ni ndoa za jinsia moja. Unaona? Hata ukiangalia kwenye movie za wazungu, unaona movie za wazungu wanapokuchezea wanakuonyesha Sodoma na Gomora, kinachoendelea pale ni nini? Ushoga, ndoa za jinsia moja. Na kwenye Ufunuo wa Yohana, Ufunuo wa Yohana ni kitabu kilichoandikwa kwa mambo ambayo yanakuja. Kwa hiyo Yohana aliona sehemu inaitwa Sodoma na Gomora kwa kiroho.
Sehemu inapoitwa Sodoma na Gomora kwa kiroho nini? Inamaanisha ni mji ambao utakuwa unahimiza ushoga. Marekani sasa hivi inafanya nini? Kwa mfano Obama alipokuwa rais, Obama alikuwa anatembea kwa mataifa yote akiwaambia wapitishe sheria ya ushoga. Je, hiyo sio Sodoma na Gomora mpya? Akiwaambia mataifa mkitaka mpate misaada mpitishe sheria ya ushoga. Kwa hiyo kulingana na nabii, Marekani ina sifa zote za kuitwa Sodoma na Gomora kwa sababu ya mambo yao ya ushoga. Wanakuambia ili tukupe madawa ya ukimwi au HIV au dawa za kutibu nini, unatakiwa upitishe sheria ya ushoga. Na inaitwa pia Misri ya kiroho kwa sababu Marekani ilivyojengwa, unavyoiona Marekani ni nzuri vile, ilijengwa kwa jasho la watumwa. Na maana ya Misri ni nini? Au Egypt? Maana ya Misri au Egypt inaitwa nyumba ya utumwa. Inaitwa nyumba ya utumwa kulingana na kitabu cha Kutoka. Maana ya neno Misri ni nyumba ya utumwa. Kwa hiyo hiyo yote ina qualify sifa za nchi inayoitwa Marekani. Kwa hiyo hii ni Kutoka 20 mstari wa 2, nakwambia mimi ni Bwana Mungu wako niliye kutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Kwa hiyo Misri, lile neno Misri ilikuwa linamaanisha kwa Kiebrania nyumba ya utumwa. Ile nchi ya Misri ilikuwa haitwi Misri au Egypt, ilikuwa inaitwa Mizraimu. Ikabatizwa ikapewa jina na mataifa, ikaitwa nyumba ya utumwa ambayo ndo Egypt. Kwa Kiingereza tunaita Egypt. Na kwenye Ufunuo 11:8 nakwambia wana wa Israeli au wale mashahidi wawili, kimaanisha wana wa Israeli watakuwa kwenye mji mkuu, au miili yao au mizoga yao italala kwenye mji mkuu ambao unaitwa Sodoma, ikimaanisha ni nchi ambayo itakuwa ina promote ushoga, na hiyo hiyo itakuwa inaitwa Misri, tukimaanisha ni nyumba ya utumwa. Kwa hiyo tumekwisha kuelezea yote hayo kwamba Babeli ya kiroho ni nini. Unaposema Sodoma na Gomora ya kiroho ni nini, au Misri ya kiroho ni nini kwa maandiko. Na tukaona vita ya tatu ya nyuklia ambayo inakuja very soon. Wewe unaweza kama unadhani Sodoma nani huyu coronavirus ni kitu, basi hujaona vita ya tatu ya nyuklia. Unaona? Kama wewe wanakudanganya kwamba vita ya tatu ya dunia itakuja baada ya miaka 70, wanakudanganya. Unaona? Kwa hiyo tumeona mambo yote hayo. Sasa tusome kwa kumalizia kitabu cha Isaya. Kitabu cha Isaya 56 kuanzia 1. Biblia inakwambia Bwana asema hivi, ambao kwa Kiebrania Mungu ana jina lake. Mungu haitwi Mungu. Unaona? Mungu haitwi Mungu. Unauliza Mungu wako anaitwa nani? Hujui. Mungu kwa Kiebrania anaitwa Yahawa au aliyeko. Kwambia Bwana au Yahawa asema hivi, shikeni hukumu mkatende haki, kwa maana wokovu wangu karibu kuja na haki yangu kufunuliwa. Heri afanyaye haya na mwanadamu anaye ayashikaye sana, azishikaye sabato asizivunje. Kwa hiyo tunaposema sabato si kama hawa sabato hapa, sababu sabato haikuwa Jumamosi wala Jumapili. Wana wa Israeli walikuwa wanaabudu sabato kwa kuangalia mwezi. Wana wa Israeli walikuwa wanatembea jangwani, walikuwa hawatembei na kalenda, wanaangalia kwamba leo sabato imefika, leo Jumatatu. Wana wa Israeli walikuwa wanaangalia mwezi na mwezi unabadilika. Sabato inaweza kubadilika kwa siku yoyote kulingana na mwezi. Mama karibu. Nahubiri Injili hapa kuhusiana na wokovu kwa wana wa Israeli. Unakaribishwa kusikiliza. Unaona? Kwa hiyo Mungu anakwambia Au mnamuita Mungu, kwa sababu Mungu si jina. Kuna watu wana miungu yao huko, ng'ombe, wanaabudu ng'ombe. Kwa mfano Wahindi nao wanamuita yule Mungu. Kwa mfano wewe ukienda kuhubiri kwa Wahindi ukawaambia God love you au Mungu anakupenda, watakuuliza Mungu nani? Kwa sababu Muhindi Mungu wake ni ng'ombe. Akikuuliza Muhindi Mungu wako anaitwa nani, utashindwa kumjibu kwa sababu hujui jina la Mungu wako. Na Mungu jina lake lipo kwa Kiebrania, sio Kiswahili. Na Yesu ana jina lake la Kiebrania, sio Kiswahili. Yesu hakuwa Mswahili, alikuwa ni Mwebrania. Na wale wanaonena kwa lugha kanisani wale ni waongo, wanakwambia wanaongea lugha za malaika. Hiyo kwenye Biblia haipo. Unaona? Lugha inayoongelewa mbinguni ni Kiebrania, ndugu yangu. Hiyo ndo lugha pure ambayo mbinguni inaongelewa, malaika wanaongea Kiebrania na wana wa Israeli taifa teule walikuwa wanaongea Kiebrania. Utathibitishaje hiyo? Yesu alipoongea na Paulo aliongea naye kwa lugha gani? Kiebrania. Unaona? Kwa hiyo nitarudia kabla ya kufunga, nakwambia Bwana asema hivi, shikeni hukumu mkatende haki, kwa maana wokovu wangu karibu. Kwa sababu duniani sasa hivi hakuna haki. Unaona? Huu Kristo uliyekuja na meli na boti ukawapeleka watu weusi wote utumwani, hakuna haki. Hawa mapadri wanaokuja kuleta Ukristo huu huku, hapo hapo yule padri anaweza kawa ni mpelelezi, anafanya upelelezi wake pale, anarudisha habari kwa wazungu huko, anakuambia sehemu nayokaa nilipo na kanisa langu la Katoliki kuna madini, wanakuja wanaiba hapo. Unaona? Kwa hiyo hakuna haki. Waliopewa kuitawala dunia wanaoitwa wazungu hawatendi haki. Mwisho wa siku wanakuambia tu mtoto wako awe shoga, pitisha sheria za ushoga ili tukupe msaada. Unaona? Ukitaka msaada pitisha sheria za jinsia moja, pitisha sheria za mwanamke kuolewa na mnyama kama Canada. Canada washapitisha sheria ya kuoana na mnyama, nchi kama Finland. Kwa hiyo waliopewa kuitawala hii dunia hawatendi haki. Ndio maana hii dunia sasa hivi unaona kuna magonjwa kama coronavirus na mengine mengi yatakuja, matetemeko, mvua zinanyesha kupita kiasi, na mwisho wa siku tutakuja kumalizia na kitu tunaita vita ya tatu ya dunia ambayo nimekwisha kuiongelea. Nikifunga kwa kumpa sifa na utukufu Yahawa Bahashem Yahawashai Bahashem Rakakadash, ambapo Yahawa ni jina la Mungu kwa Kiebrania, Yahawashai ni jina la Mwokozi ambaye mnamuita Yesu, na Rakakadash ni jina la Roho Mtakatifu.